Lord, we praise you. Lord, we praise you. I love you, Lord. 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 I praise you. I praise you, Lord. I praise you, Lord. I praise you. I praise you, Lord. I praise you, Lord. I praise you. I praise you, Lord. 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 Father, we love you. Lord, we praise your name. We worship you, Lord. Blessed be your holy name, O King of glory. Masheketa reke bezende reberia. We bless you, Lord. We bless your name. We bless you, Lord. We bless your name. You are worthy, Lord. You are worthy, King of glory. You are worthy of our praise, O God. We praise you, O King of glory. We give you glory, Jesus. We give you honor, Lord. Thank you for loving us, O God. Thank you for loving us, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We welcome you, Lord. We welcome you, Lord. Take over, King of glory. Teach us your ways, O God. Show us your way, O King of glory. In the mighty name of Jesus. Asante Baba, asante Mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Nataka usongee viti vya mbele tunapoenda kupokea Injili katika jina la Yesu. Amen. Tufanye hivyo, tufanye hivyo. Hallelujah. Amen, amen. Amen. Sijui nitaomba wengine wakae. Toa nani? Nafikiri hao vijana wawili wanaweza kaa. Kuja pande, kuja pande, pande. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Nataka kumleta mtumishi wa Mungu Apostle Solomon anapoenda kutuletea mahubiri katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Sisi tuweke mikono yetu pamoja katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, karibu sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Mungu awabariki.
It is a wonderful time to be blessed together.
Ni jioni, wakati mwema ya kubarikiwa pamoja.
And because of time, I want to welcome our dear pastor, Pastor Nick, to come and speak to us the word of God.
Na kwa sababu ya muda, nataka nimkaribishe Pastor Nick, aje akanene pamoja nasi neno la Mungu.
So can you just clap for him as he's coming?
Weka mikono yako pamoja anapokuja katika jina la Yesu Kristo.
God bless you.
Tumshangilie. Mungu akubariki.
Welcome.
Karibu sana, karibu.
Welcome.
Just give me a minute to open this. Then I'll take the mic from you. Thank you. Okay. There we go. Thank you.
Yes.
Thank you. Please have a seat.
Unaweza pata kiketi.
Amen.
Amina.
I want to share a little with you tonight about the Father's heart.
Nataka nikapate kushiriki na wewe kuhusu moyo wa Baba.
It's so important we understand
Ni kitu ya maana sana kuelewa
just how much He loves us.
jinsi Mungu anavyotupenda.
Because otherwise we'll never grasp the fullness of Calvary.
Wakati mwingine hauwezi ukajua ama kutambua ukuu wake bila kujua moyo wake.
So two readings tonight, two short readings.
Na nataka tukapate kusoma andiko mbili jioni ya leo.
One from Genesis. Let me read this verse.
Moja kutoka Mwanzo.
This is Genesis 1, verse 26.
Mwanzo 1:26.
Then God said, "Let us make mankind in our image,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea
na kwa sura yetu wakatawale samaki wa baharini
and the birds in the sky,
na ndege wa angani,
over the livestock
na wanyama
and over all the animals
na wanyama wote
and over all the creatures that move along the ground."
na nchi yote na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
So God created mankind in his own image.
Basi Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake,
In the image of God he created them.
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Male and female he created them.
mwanamke na mwanamke, mwanamume na mwanamke akawaumba.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Here's the thing.
Hivi ndio hichi.
Adam didn't have any say in being born.
Kila mbegu ambayo huzaliwa,
Adam didn't even know there was a world
siamini kwa vitu ambavyo hutokea.
until God created him.
Vitu havikutokea tu mpaka Mungu alivyoviumba,
And God created him in his own image.
na Mungu akaviumba kwa mfano wake.
So Adam never had any say in that at all.
So Adam hakushiriki chochote.
Here's the thing, you are made in God's image.
Hivi basi wewe umefanyika kwa sura ya Mungu.
It's so important to grasp that.
Ni kitu ya maana kutambua hicho.
When God sees you,
Wakati Mungu anakutazama anajiona.
he sees himself. I know that sounds a big thing, but it's true.
Najua hilo linakaa kitu kikubwa, lakini ni ukweli.
There is an intentionality in God's heart
Kile kilichokuwa katika moyo wa Mungu,
to be known
kwamba kutambulika
and have a relationship.
na kukuwa na ule uhusiano.
Before Adam's creation, God had plans
Kabla ya Adam kuumbwa, Mungu alikuwa ashapanga
for him to rule the creation,
ili Adam akapate kutawala viumbe ambavyo Mungu atafanya,
for man to have authority and rule and reign over creation.
Ili mwanadamu awe na mamlaka ya kutawala viumbe vyote.
Did you know that you were made to rule and to reign?
Je, unajua kwamba uliumbwa ukaweze kutawala?
God's plan for you was always you would rule and reign.
Mawazo ya Mungu alipokuumba na aliyo nayo sasa ni ili upate kutawala.
So God initiated a relationship
Hivyo sasa Mungu alifanya uhusiano ya Baba, ya upendo, ya uhusiano Na yeye mwenyewe.
of Father, of love, of interaction with himself. He wanted Adam to know him.
Alitaka Adam akapate kutambua haya.
Tell the person next to you,
Ambia jirani yako, Mungu anataka kukujua wewe.
God wants to know you. Come on. God wants to know you, brother.
Mungu anataka kutambua wewe.
God wants to know you.
Mungu anataka kukutambua wewe.
There is this
Kuna hichi kitu
irrevocable intentionality
hii ambayo ni makusudi ya Mungu
in the heart of God toward you,
katika moyo wa Mungu kuweza kukufanya ili ukapate kumtambua yeye.
in knowing him. You are wanted in love And fashioned in holiness.
Aha, hivyo sasa wewe uliumbwa na ukafanywa katika utakatifu.
It was birthed in the heart of God
Ilizaliwa katika moyo wa Mungu kabla haujaumbwa.
before you were born. Come on, come on.
Aha. Yes.
He wanted you to know him.
So Mungu anahitaji ukapate kumtambua.
It was always his plan for you
Ilikuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili yako ili ukapate kumtambua.
that you would know him. You know, God goes to prepared places.
Unajua wakati mwingine Mungu huenda kuandaa mahali.
When Solomon built the temple in the Old Testament,
Wakati Sulemani alipomjengea Mungu hekalu,
then God came and filled it
naye Mungu akaja na
with his glory,
akaijaza na utukufu wake,
because that place was prepared for him.
kwa sababu ile hekalu iliandaliwa kwa sababu ya Mungu.
And it's the same for us. If you read Ephesians 2 and 10,
Aha, na hivyo ndivyo ilivyo ukisoma Waefeso 2:10.
God has prepared us in Christ Jesus
Mungu naye ametuandaa katika Kristo Yesu
so that he can come and inhabit us.
ili akaje na akakae ndani mwetu.
Do you know that tonight?
Je, unatambua hilo usiku wa leo?
Do you know that tonight?
Unatambua hilo usiku wa leo?
Hallelujah.
Haleluya.
If we don't understand the fullness of that,
Na kama hautambui neno hilo,
we'll never grasp the fullness of Calvary.
hauwezi ukaweza kushiriki ukamilifu wa Kalvari.
If you don't grasp it,
Na kama huwezi ukashiriki hilo,
ask God to give you a fresh revelation.
mwambie Mungu akupatie ufunuo mpya.
His gift of life has been prepared for you from eternity.
Karama ya Mungu ya uhai wako aliifanya kabla ya uumbaji.
That's the Father's heart.
Hiyo ni moyo wa Baba.
His goodness toward you remains an eternal intention.
Uzuri wa Mungu kwa ajili yako inasalia kuwa ni ya milele.
It was on your life before you were born.
Aha, alikuwa katika maisha yako ama aliandaa hata kabla ya kuumbwa kwako.
And it's in your life all your life.
Aha, na ipo katika maisha yako yote,
And it will be in you after you go to heaven.
na pia itakuwa ndani mwako hata baada ya wewe kuenda kule mbinguni.
His goodness is an eternal intention.
Uzuri wa Mungu ni ya milele ndani mwako.
Understand, you are the result of that goodness.
Basi pata kuelewa kwamba wewe yaani umefanyika kwa ile uzuri wa Mungu,
The result of the Father's
matokeo ya moyo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's have a look at this 1 John chapter 3. We'll pick this first verse up.
Wacha tukapate kuangalia andiko la pili katika Yohana wa kwanza sura ya 3.
This is what it says.
Hii ndio inasema,
See what great love the Father has lavished on us,
basi tazama upendo ambao Baba alitupenda nao,
that we should be called children of God.
ili tukapate kuitwa wana wa Mungu.
And that is what we are.
Aha, na hivyo ndivyo tulivyo.
The reason the world does not know us
Aha, so sababu ya hiyo yote
is that it didn't know him.
ni kwa sababu ya kumjua yeye, kumjua Kristo.
Didn't know Jesus. So this word,
Aha, so neno hili
what manner of love?
ni maana ya upendo wa Baba.
What does this love look like? What type is it?
Je, upendo huu ambao tunaongelea inafanana aje ama inakaa vipi?
And this word manner comes from the Greek word potapos.
Aha, so neno ambalo tunashiriki upendo inatoka katika neno la Kigiriki apetapos.
And it's the same word that they used of Jesus
Aha, na ni neno lile lile wanalitumia
when he stood up in the boat and rebuked the waves and the wind.
wakati Yesu aliinuka na akakemea mawimbi katika ile mashua.
They said, "What manner of man is this?"
Na nao wanafunzi wake wakasema, je, mtu huyu ni aina gani?
In other words, what authority, from where? How is this like this?
Kwa ufupi walikuwa wakijiuliza, je, ni mamlaka gani ambayo mtu anatumia?
What manner of love the Father has bestowed on us.
Ni pendo la namna gani ambao Mungu ametupenda naye?
It's a love that actively favors us.
Ni upendo ambao umetupatia kibali kukubalika.
You can say to somebody, "Be blessed."
Unaweza ona ukiambiwa ubarikiwe.
But if you go to them and actually bless them,
Na ukienda kwao na ukapate kuwabariki,
you're actively favoring them.
Ni kana kwamba unaenda na kuwapatia ile kibali.
When my wife makes me a meal,
Wakati mwingine mke wake akimhitaji,
she's actively favoring me.
Wakati mwingine mke wake akimhitaji, ni kibali ambacho mke wake humpatia.
And I love her doing it.
Na yeye huifanya hiyo.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Right. So we're chosen. If we read these verses here, verses 1 through Ephesians 1, 3 to 6.
Basi kusoma Waefeso 1 kuteremka mpaka 6.
I cheated, I put wee stickers on my Bible.
Basi kila mtu akajiwekea Biblia lake.
Okay? This is what it says, verse 3.
Aya yake ndogo 3.
Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ,
Atukuzwe Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo,
who has blessed us in the heavenly realm
aliyetubariki na baraka zote za rohoni
with every spiritual blessing in Christ.
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo,
For he chose us in him
kama vile alivyotuchagua katika yeye
before the creation of the world
kabla ya kuiweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu
to be holy and blameless in his sight.
na watu wasio na hatia mbele zake,
In love he predestined us
katika pendo ambaye alituandalia
for adoption to sonship
kwa ile kukubalika kama wana
through Jesus Christ.
kupitia Kristo Yesu.
And listen to this line.
Nasikia hili aya,
In accordance with his pleasure
sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
and will, to the praise of his glorious grace,
Mstari wa 6, na usifiwe utukufu wa neema yake
which he has freely given us
ambaye ametuneemesha
in the one he loves.
katika huyo mpendwa.
So let me bring some things out of this
Wacha tukaweze kupata mafundisho ambayo tumepata kwa hii andiko.
about the manner of the Father's love.
Jinsi ama ile jinsi ya ile upendo ambao Bwana alikuwa nayo.
Verse 4 says we were chosen with a destiny
Mstari wa 4 wasema kwamba tulichaguliwa na kuwa watu wenye hatima,
to be like him.
Ili tukaweze kukua kama yeye.
That's the destiny he has for us.
Hiyo ni hatima ambayo Bwana ako nayo juu yetu.
Amen.
Amina.
You were chosen with a heart choice to be holy and blameless.
Kwamba tulichaguliwa ili tukapate kuwa wenye haki wasio na mawaa.
God was getting you to be a prepared place.
Mungu anatuandaa ama ametuandalia mahala pazuri.
So chosen in love, verse 5.
Mstari wa 5 nasema tumechaguliwa kwa pendo.
Predestined to be sons and daughters.
Yaani ametuwekea hatima ya kuwa wana na mabinti.
And I love the second half of verse 5.
Na anapenda sehemu ya pili ya mstari wa 5.
In accordance with his pleasure and will.
Sawa na uradhi wa neema yake,
Because it pleases him to know you.
kwa sababu yampendeza Mungu kukujua.
How many folk here tonight are parents? I'm a parent. Anyone else got children? Stick your hands up so I can see. So you chose to have children.
Anauliza, je, ni kina nani waliochagua kuwa na watoto?
You made a Choice because you wanted children.
Anasema basi unahitaji kufanya maamuzi kwa sababu unahitaji watoto.
And when my children came along, I was just besotted with them.
Anasema watoto wake walipokuja alifurahi, maana alikuwa amepangia.
And God has made a choice with you.
Naye Mungu alifanya maamuzi na wewe.
Father with a heart for his children.
Baba aliye na moyo wa watoto.
You see, it's his pleasure.
Basi unaona ni kwamba ni furaha yake.
Did you know that you give God pleasure?
Je, unajua kwamba wewe unampatia Mungu furaha?
As his child, you give him pleasure.
Kama mwana wa Mungu unampa baba yako furaha,
Just the same way that my children give me pleasure.
sawasawa na vile watoto wako wanaweza kufurahisha.
The last thing in verse 11 here of Ephesians 1 says this: in him we were also chosen,
Waefeso 1:11, ndani yake yeye sisi tulichaguliwa,
having been predestined,
tulifanywa urithi huku tukichaguliwa tangu awali
according to the plan of him
sawasawa na kusudi lake yeye
who works out everything
ambaye hufanya mambo yote
in conformity with the purpose of his will.
kwa shauri la mapenzi yake.
Not only were you for his pleasure, you were according to the purpose of his will.
Haukuumbwa tu kumfurahisha Mungu, ila alikuumba kwa sababu alikuwa na kusudi.
You're not just an ordinary person.
Wewe si mtu wa kawaida,
You're an extraordinary person.
wewe ni mtu usiye wa kawaida,
Because when the Father loves you,
kwa sababu wakati Baba anakupenda,
he sets you apart for himself.
basi anakutenga kwa ajili yake,
And he says, you are mine.
na anasema wewe u wangu, nimekuita wewe,
I have called you. I have set you apart from before you were born.
nimekutenga hata kabla ya kuzaliwa kwako.
My plan was to know you
Moyo wangu mimi ni kwa kukujua wewe
and to have you know me.
na kukuwa na wewe ukapate kunijua mimi.
It's always been his plan.
Ni mapenzi kubwa ambayo Mungu anayo.
It's always been his plan since he created Adam.
Imekuwa katika mawazo, katika mpangilio wake tangu wakati wa mwanzo.
So you always were his plan.
Kwa hivyo wewe uko katika mipango ya Mungu.
I want you to think about the bigness of that.
Nataka ukapate kuelewa ukubwa wa kile ninasema.
If you're Almighty God and you're sitting in heaven with thousands of angels round about you,
Nataka ufikirie jinsi Mungu alivyo mkubwa na amezingirwa ama amekaa kati ya malaika elfu na elfu.
why would God create man?
Basi kwa nini Mungu akamuumba mwanadamu?
He didn't need man,
Hakuhitaji mwanadamu,
but he wanted man.
lakini alihitaji mwanadamu
It pleased him.
wa kumpendeza.
He says, that's my plan.
Anasema hiyo ilikuwa katika mpango yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to read another couple of verses here before we say much more.
Nataka tukaweze kusoma andiko zingine kabla ya kuongea mengi.
This is out of Psalm 139.
Zaburi 139.
You manage, my brother, I'm catching you out, I'm sorry. Good. You're a good man.
Zaburi 139.
This is Psalm 139, verses 16 and 17.
Zaburi 139 aya yake 16, 17.
This is the psalmist saying what God is saying to him.
Daudi aliandika Zaburi, anasema ama ameandika kile ambacho Mungu anasema juu yake.
Your eyes saw my unformed body.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika,
All the days ordained for me
chuoni mwako ziliandikwa zote pia.
were written in your book
Ziliandikwa pia zote,
before one of them came to be.
siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Do you understand tonight
Je, unaelewa usiku wa leo
that your tomorrow is already written in God's book?
ya kwamba kesho yako imeandikwa ama imenukuliwa katika kitabu cha
He's in tomorrow waiting on you arriving.
Yaani ana kesho yako imeandikwa hata kabla wewe haujaifikia.
Do you grasp that?
Je, unapokea hiyo?
Let's read the next verse.
Wacha tukaweze kusoma aya nyingine.
How precious to me are your thoughts, God.
Mungu, fikra zako ni za thamani nyingi kwangu,
How vast is the sum of them.
jinsi ilivyo kubwa jumla yake.
Here's something I want you to understand.
Kile ambacho nahitaji waweze kuelewa,
You were in your father's heart
wewe upo katika moyo wa baba yako
before you were in your mother's arms. Come on.
hata kabla ukuwe katika tumbo la mama yako.
Come on, do you understand that?
Je, unaelewa hichi?
You were in his heart
Ulikuwa katika moyo wa baba
before you were in your mother's arms.
kabla ulikuwa katika mikono ya mama yako.
You've always been in his heart.
Umekuwa katika moyo wa Mungu, umekuwa katika moyo wa Mungu, umekuwa katika mawazo ya Mungu.
You've always been his plan. You've always been his purpose. He didn't need Adam,
Hakumhitaji Adamu,
but he wanted him.
lakini alimuhitaji.
Hallelujah.
Haleluya!
You see, the manner of his bestowed love is this.
Je, uzuri wa upendo ambao Mungu aliufanya juu yetu,
It's divine,
aha, ni ule wa ajabu, aha, ni ule ulio na sababu, aha, ni ule ulio na mipangilio, ni ile iliyo na hatima,
it's intentional, it's planned, it's destined, and it's purposeful.
na hata iko na mipangilio kwa ajili, iko na mipangilio yake.
And lastly, it's intimately personal.
Na ya mwisho ni ule wa karibu, wa kipekee moja kwa moja.
Okay?
Je, unaelewa hilo?
His plan, his pleasure,
Mipangilio yake, uzuri wake, mipangilio yake,
his purpose, and you are for his praise.
na wewe ulikuwa katika sehemu yake.
Come on. He wanted you. He always wanted you.
Anakuhitaji, alikuwa anakuhitaji.
That's the manner of his heart.
Hiyo ni kutambua moyo wake ilivyo.
Proactive love
Ile upendo wa ajabu,
reaches out to us,
ile iliyotufikia sisi
brings us near through the cross
inatuleta karibu na msalaba
and his shed blood.
na damu yake iliyomwagika.
And in that moment
Na sasa kwa kila hatua
that we accept Jesus,
ili tukaweze kumkubali Yesu,
we become that prepared place for the Father's heart.
tunakuwa katika ile sehemu iliyoandaliwa katika moyo wa Baba.
Okay? Can I have an amen to that?
Aha. Je, naweza kupata amen kwa sababu ya hilo?
Amen? Amen. Praise God.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Let's push on into the second thing here.
Aha, na kupeleka katika kitu kipengele cha pili.
1 John 3:1, where we were.
Aha, Yohana wa kwanza, aha, pale ambapo tulikuwa tumesoma awali.
The NIV says, lavished his love on us.
Aha, NIV inasema upendo aliokuwa nao.
And this comes from a French word called lavere.
Aha, na anasema upendo katika French inaitwa lavere.
And what it really means is,
Na kile ambacho inamaanisha ni kwamba
it's a downpour of love on us.
yaani ni ile upendo ambao tunamwagiwa juu yetu, tunamwagiwa upendo.
It's like being in the shower
Yaani ni kama kukua katika shower
and God pours his love all over us.
na Mungu anakumwagia upendo juu yako.
That's the thought there.
Hiyo ndio hiyo inamaanisha
God has lavished his love.
ya kwamba Mungu akatumwagia ule upendo.
God takes us
Na Mungu hutuchukua
and supernaturally, divinely
na katika mapenzi yake ya ajabu,
baptizes us into the death of Christ,
anatubatiza katika kifo cha Kristo.
puts us into his death,
Anatuinua kutoka katika kifo,
and raises us a new creature in Christ Jesus.
naye anainua kiumbe kipya katika Kristo Yesu.
We're not who we were 5 minutes before.
Angalia kile ambacho tulikuwa hapo awali.
We've become a new creation.
Tumekuwa kiumbe kipya ambacho Kristo ametufanya.
We've become that His love is poured out on us.
Kwa sababu upendo wa Baba tulimwagiwa.
It says in Ephesians 2, "For by grace you have been saved through faith."
Anasema katika Waefeso 2, yani tumeokolewa kwa neema,
This is not from yourself.
yani si kwa sababu ya kazi yetu,
It is the gift of God.
ni ile kipawa kutoka kwa Mungu.
It's faith that causes us to ask Him into our lives.
Ile imani inatusaidia kumuomba tunachohitaji,
But it's God's grace
naye ile neema yake
that baptizes us into the death of Christ.
ile inayotubatiza katika kifo cha Kristo.
You can't do that for yourself. God has to do it.
Hauwezi ukafanya hiyo kwa wewe mwenyewe, ni lazima Mungu aifanye, na anainua kiumbe kipya.
And raises us a new creature. Hallelujah.
Haleluya!
Grace has purchased you.
Yaani neema pia yanunuliwa.
Now, I want to talk a wee bit just about love. Let me say one or two things.
Nataka nikaweze kuongea moja ama mbili kuhusu upendo.
Any mothers here
Je, wamama waliko ndani?
who ever read their children a bedtime story?
Aha, kuna wakati mwingine wanawaambia watoto wao zile habari na zile story za kitabu.
Eh? Well, this is a child's view of love.
Aha, so ukaweze kuona ile mawazo ya upendo wa watoto.
Some children were asked, "What is love?"
Wakati mwingine watoto wanauliza upendo ni nini?
One little girl answered,
Msichana mmoja akajibu,
"Love is when Mummy reads me a bedtime story."
huyu msichana akasema kwamba upendo ni wakati mama ananisomea story.
And then she said, "True love
Naye akasema kwamba upendo wa dhati ama wa kweli
is when she doesn't skip any pages."
ni wakati mama haruki kurasa zingine.
Come on, you understand that?
Aha, je, unaelewa hiyo?
You understand that?
Unaelewa hiyo kweli?
God never skips pages with us.
Mungu haruki kurasa wakati mwingine na sisi.
His story over our life is already written.
Hadithi yake ya juu ya maisha yetu tayari imeandikwa,
And when He reveals it to us,
na wakati anaitambulisha kwetu, hawezi akaruka kurasa.
He doesn't skip the pages. Hallelujah. Come on.
Haleluya.
I remember my daughter,
Anakumbuka wakati mwingine msichana wake,
when her mum would read her a bedtime story,
wakati mama yake angemsomea hadithi za kitandani kabla hajalala,
my wife would be in a hurry to finish.
wakati mwingine mke wake ana haraka ya kumaliza ile hadithi,
My daughter would always say, "Mum,
na wakati mwingine msichana atamwambia mama, kuna kurasa ambazo umeruka.
you've skipped a page." Because she knew the whole story.
Ni kwa sababu ule msichana alijua hiyo hadithi inaendelea aje.
Amen.
Amina.
Here's something I want you to understand.
Aha, basi unahitaji kuelewa.
You can give
Aha, waweza ukatoa.
without loving,
Aha, hauwezi ukatoa kama hupendi.
but you cannot love without giving.
Hauwezi ukatoa bila kupenda, bali unaweza penda alafu utoe. Unaweza penda utoe, hauwezi ukatoa kabla hujapenda.
Do you get that?
Unaelewa hiyo kweli?
You can love without giving,
Unaweza penda bila kutoa,
but you cannot love without giving.
na hauwezi ukapenda bila kutoa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let's push on to this other thing that I want to say.
Wacha tukaendelee katika kipengele nyingine ambayo nataka kusema.
It says in 1 John 3:2 that we've read,
Aha, katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:2.
we live as children,
Aha, vile tunapenda watoto,
receiving from our Father.
tunapokea kutoka kwa Baba.
This night, today,
Usiku wa leo, siku kama hii,
we live as a son and daughter.
tunaishi kama mabinti na wana.
So here's a question for you.
Basi hapa nina swali kwako.
Are we living like a pauper
Je, unaishi kama popa?
when our Father is a king?
Wakati je, unaishi kama fukara wakati baba yako ni mfalme?
Or are we living as an orphan,
Je, unaishi kama yatima
even though we are sons and daughters?
hata kama sisi ni wana na mabinti katika ufalme?
And receiving
Na tunapokea
love that frees us,
upendo,
love that forgives us,
upendo ambao wasamehe, upendo ambao unalisha, Upendo ambaye inatupatia huru,
love that feeds us, love that Us. Love that renews us.
upendo ambaye inatuhuisha,
Love that enables us.
upendo ambaye inatuwezesha,
Love that embraces us.
upendo ambaye atukumbatia.
That's what He's loved us.
Hiyo ni kile ambacho upendo hufanya, kazi ya upendo.
That's what He's loved us.
Hiyo ni kazi ya upendo,
Love that forms us
upendo inayotufanya ambaye inafanya tukue katika sura ya Mungu, katika ile tabia ya Mungu, katika ile hatima ama kesho ya Mungu, katika kesho ya Mungu, katika kesho ya Mungu.
and grows us into His image, into His character, into His future, No, into His tomorrow, into His tomorrow. Hallelujah.
Haleluya!
This love lavished on us.
Hii upendo tuliomwagiwa.
I want to share a story with you.
Nataka nikaweze kushiriki nawe hadithi kwa ufupi.
It's a small story.
Ni hadithi kwa ufupi.
One evening just before the great Broadway musical star,
Usiku mmoja kabla ya kucheza muziki,
Mary Martin was to go on stage.
Mary Martin alikuwa aende kule mbele pale ambapo muziki huchezwa
In South Pacific.
kule South Pacific.
That's a big musical shown in New York on Broadway.
Hiyo ni ile muziki ambao huonyeshwa kubwa sana kule New York.
A note was handed to her.
Naye huyu binti
It was from Oscar Hammerstein.
alikuwa anatoka kwa Oscar.
If you don't know Oscar Hammerstein,
Kama hujui Oscar Hammerstein,
he's one of the most famous musical producers in the world.
Huyo Oscar ambaye anazungumzia ni yule producer mkubwa anayetambulika ulimwenguni kote.
And Oscar Hammerstein at that moment was on his deathbed.
Na huyu Oscar ambaye alikuwa producer mkubwa, producer huyu dada alikuwa katika kitanda cha kifo,
The note said simply this:
naye akamwambia binti huyu maneno haya,
"Dear Mary, a bell is not a bell until you ring it.
akasema kwamba kengele si kengele mpaka uweze kukipiga,
A song is not a song until you sing it.
ya kwamba muziki si muziki mpaka uimbe.
Love in your heart is not put there to stay.
Akasema kwamba upendo ulio ndani mwako wakati mwingine isikae,
Love isn't love until you give it away."
yaani upendo si upendo mpaka uipatie nafasi.
After her performance that night, she was the lead singer.
So baada ya performance yote huyu mwanadada akawa ndiye aliyeibuka mshindi.
Many people rushed backstage
Watu wengi wakakimbia kule mbele,
saying to her, "Mary, what happened to you out there tonight?
wakamwambia Mary, je, ni nini imekufanyikia usiku wa leo?
We've never seen you sing anything like that, that performance before."
Hatujawahi tukaona umeimba namna hii.
Blinking back the tears,
Mary alipokuwa machozi yanamtiririka,
Mary then read the note from Hammerstein.
Mary akakumbuka na akasoma note fulani aliyeandikiwa na yule Oscar, akasema, usiku wa leo
Then she said, "Tonight I gave my love away."
ninapeana upendo wangu.
God gave his love away
Mungu alinipatia upendo
on a place called Golgotha.
Katika mahala ambapo panaitwa Golgotha, pale Yesu aliposulubishwa.
This is a demonstration
Akasema vile anafanya hivi, anajaribu kuashiria upendo
of the Father's heart.
Ile moyo wa Baba,
God gave his love away
kama Mungu aliutoa
to me and to you
upendo wake kwangu na kwako wewe
on Calvary's cross.
Pale katika msalaba wa Kalvari.
I want you to think about Jesus being in heaven,
Nataka ukaweze kuona Yesu akiwa mbinguni
surrounded by thousands of angels,
akiwa na malaika elfu mara elfu,
all the elders casting their crowns
na wale wazee 24 wanavua taji zao,
and everyone singing, "Holy, holy, holy
kila mmoja anaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu
is the Lord God Almighty."
ndiye Bwana Mungu wa majeshi.
And then the Father says to the Son,
Naye Baba akamwambia Mwana,
"I want you to go
Nataka uende,
and be born as a child,
uende ukazaliwe kama mtoto, Ukakue.
to grow up. I want you to take the burden of sin
Nataka wewe Yesu ukaweze kuchukua huo mzigo wa dhambi, ukauchukue katika maisha yako.
on your own life. This perfect Jesus,
Huyu Yesu naye
who'd never known anything like sin.
ambaye hakujua chochote kuhusu dhambi.
Do you see the Father's heart?
Je, unaona mapenzi ya Mungu kwetu?
Do you see the Father's heart to give his Son?
Je, unaona moyo wa Mungu kwetu kutupatia mwana?
Do you understand the majesty of that?
Je, unaelewa ukuu wa hiyo?
And Jesus
Na naye Yesu akamwambia Baba, nitaenda, nitaenda Baba.
said, I will. I will. That was his love for his Father,
Hiyo naye pia Yesu alionyesha upendo wake kwa Baba.
as well as his love for you.
Aha, na upendo huu ule alioonyesha ndio anatuonyesha ama anakuonyesha wewe.
So the question I'm asking is, have you been to the foot of the cross?
Naye swali nayo kuuliza, je, upo katika ule uwepo wa msalaba?
Do you stand in awe that God can love you the way that he does?
Je, watembea kwa ile kuelewa ama unasimama katika ile kuelewa kwamba Bwana anakupenda jinsi ya ajabu,
And he could give heaven's best
na akapatiana ule aliyekuwa wa maana sana mbinguni kwa sababu ya sisi ambao tuko wa maana.
for our worst? We need to grasp the Father's heart,
Tunahitaji kuelewa na kupokea na kutambua moyo wa Baba,
to understand the fullness of Calvary.
tuweze tukatambue ukuu wa kile kilichofanywa Kalvari.
And it says in verse 2 that what we shall be has not been made known.
Anasema kwamba kile ambacho tuko ilikuwa kile ambacho kilikuwa kimewekwa kiwepo.
And in 1 Corinthians 2:9 it says, it is written,
Wakorintho wa kwanza 2:9 asema imeandikwa
no man has seen or heard the things
ya kwamba hakuna mtu ambaye amesikia wala kuyajua zile vitu
that God has prepared for those who love him.
ambaye Bwana ameandaa kwa wanaompenda.
You see, God intends to go on loving you forever and ever.
Na Mungu ameamua kwenda kukupenda milele milele na milele.
He will go on and on and on and on.
Ataenda zaidi na zaidi na zaidi.
Let me read a portion of Revelation 3,
Wacha nikaweze kusoma sehemu ya Ufunuo wa Yohana sura ya 3.
verses 12 to 13.
Aha, mstari Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 13.
The one who is victorious,
Yeye ashindaye
I will make a pillar in the temple of my God.
nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
Never again will they leave it.
wala hatatoka humo,
I will write on them the name of my God
nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu
and the name of the city of my God,
na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya
the New Jerusalem, which is coming down out of heaven
ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu,
from my God. And I will also write on them my new name.
na jina langu mwenyewe lile jipya nitaandika kwao.
Do you know that he's going to write on you? Across your forehead.
Yanaandikwa katika kipaji ya uso.
All his names here.
Majina yake yataandikwa katika sehemu za mwili yetu.
In the Old Testament,
Katika Agano Jipya,
the high priest had the name of God
katika Agano la Kale, wale makuhani walikuwa na jina la Mungu limeandikwa katika sura zao.
across his forehead.
Hapa katika paji.
And all the names of the tribes of Israel were on the ephod that he wore.
Na majina ya makabila 12 za Israeli zilikuwa zimeandikwa kwa ile nguo ya kikuhani ambao walikuwa wanapaswa kuvaa.
Jesus is saying, I'm going to put my name on you.
Naye Yesu, kumbuka, katika Ufunuo anasema nitaweka jina yangu kwako, wewe utakuwa na jina langu, jina langu jipya,
You will bear my name, my new name, a new name for a new future,
jina langu jipya ya hatima mpya,
a new name for a new season in your life.
jina jipya kwa majira mapya.
Our future
Hatima,
is fantastically lavish.
yaani hatima yetu imeandaliwa kwa namna Amina.
You don't sound very excited about that.
Je, umefurahi kuhusu kwa ajili ya hiyo?
Our future
Yaani kwamba hatima yetu
is so lavish.
yaani imefanywa,
It's beyond words.
yaani haiwezi ikaelezeka na maneno, haiwezi ikaeleweka kwa mawazo,
It's beyond understanding. But it's waiting for us.
yaani inatungojea sisi,
Because God's in our tomorrow.
kwa sababu Bwana anajua kesho yetu.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Understand this.
Elewa hili
God is in the business of lavishing his love upon us,
kwamba Bwana yuko mbioni ama katika biashara ya kuzidi kutumiminia upendo wake,
but to transform us into his image.
akaweze kutugeuza kuwa katika sura yake.
But the verses here say,
Hapo Yohana wa kwanza 3:1 nasema kwamba mtu hajaona, hakuna yule ambaye ameona,
no man has seen or heard, but we know we will be like him.
lakini tunajua kwamba ipo, tunajua
Come on. This love is eternal, unmerited,
upendo huu ni wa milele, haiwezi ikapimwa, ile inayobadilisha, upendo wa kubadilisha.
transforming love. So here's a question for you tonight.
Nina swali nyingine tena kwako.
Can we say, Abba, Father?
Je, tunaweza kusema Abba Father,
Which is just Daddy, Father.
ambaye yamaanisha Baba,
For we shall see him
kwa maana ipo siku tutamwona
as he is.
jinsi alivyo.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen. Amen. Have we got time to play the song?
Okay.
I would like to play a song tonight.
Anataka kuweza kuimba wimbo,
It's in English, so I hope you don't mind.
ni wimbo wa Kiingereza. Basi anaona ni kama anauliza itakuwa sawa.
It's by a guy called Zach Williams.
Zach Williams ndiye ameimba,
And the song is No Longer a Slave to Fear.
na wimbo huu unasema kwamba mimi si mtumwa wa hofu.
He wrote this song
Huyu Williams aliandika wimbo huu
when his son
wakati kijana yake
was gravely ill and was about to die.
alikuwa katika ile hali ya ugonjwa wa kifo,
And he got the church to pray for him.
naye akaomba kanisa kapate kumwombea,
And God healed him and raised him up.
na Mungu akamponya kijana wake na akamwinua tena.
And this song is a response to how he felt
Na wimbo huu ni ishara ya jinsi alivyosikia, alivyohisi
while his son was dying.
wakati kijana wake alikuwa akifa.
So I'd like you to listen to it.
So tungependa ukawapate kusikiliza wimbo huu,
And I pray that it blesses you tonight.
na namwomba Mungu wimbo huu ukapate kukubariki.
Amen.
Haleluya.
Thank you.
From my mother's womb, you have chosen me. Your love has called my name.
Hallelujah. He's called your name.
Born again
Haleluya, asante Bwana Yesu.
Thank you, Father, for
Fungua kinywa chako kila mmoja, mwambie Bwana asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wa ajabu. Kila mmoja fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa upendo. Hallelujah. Thank you, King of Glory. Thank you for your love, Jesus. Thank you for your love, Jesus. Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, Lord. Daughters, come on. We are the sons and daughters. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
That's you
Huyo ni wewe usiku wa leo
tonight because of the Father's heart.
kwa sababu ya moyo wa Baba.
Can we just say thank you, Father?
Aha, nataka ukaze fungua kinywa chako mwambie Bwana asante.
Lord, we thank you tonight.
Fungua kinywa chako kila mmoja, mwambie Bwana nakushukuru.
Your heart for us
Aha, moyo wako kwetu
is just overwhelming.
ni ile ambayo Bwana inatuba.
Your heart for us never gives up.
Mapenzi yako kwetu Bwana haishi.
Your heart for us
Moyo wako kwetu Bwana
has always been the same.
imekuwa tu ile ile Baba,
From before we were born, you loved us
tangia mwanzo kabla tujazaliwa ulitupenda na ukatuita kwa majina yetu
and called out our name and set us apart,
na ukatuweka
a prepared place
mahala ambapo umeandaa
for you to come and inhabit.
kwa wewe ukaje na ukaweze kuishi.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless you. Have a great night.
Ukaweze kuwa na usiku mwema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Okay, my brother. I give this to you. Okay.
Amen. Inua tu mikono yako juu, mshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake katika jina la Yesu.
Amen. We promise that we are going to pray for you. Tumeahidi kwamba we want to pray for you or for your needs. Now, if you need prayer, please, you can just step forward so that we may pray for you before you go. Kama unahitaji maombi, songa tu mbele tuweze kuombea. Tunakupa hiyo nafasi. So you can come in. Just come this side, please. Come this side. Don't lose This chance for prayer. It is one a very good time for you to be prayed for.
Can I get someone to interpret when I pray for you? Guys, can you move back a wee bit so I can stand in front of you? Thank you. Come on. I want to ask this young man what he wants me to pray for.
Anakuuliza, je, unataka akuombee, ombi lako ni gani? Anataka kusema studies.
For your studies, that you might succeed
Ili ukapate kufaulu
and be top of the class.
na ukawe wa kwanza darasani.
Amen.
Amina.
Lord, thank you for that. Father, I pray for this young man. You know his heart. You know he wants to do well. So, Father, we pray you'll give him understanding in his mind to enable him to handle all the studies that he has to do. And that, Father, you would bless him. Cause him to rise to the top of the class. Cause him to rise. In Jesus' name. Amen.
Pastor Bless, ombi lako ni gani?
So that he can pass the exams. Father, I pray for this young man. Lord, come. Come by your Spirit. Bring a new understanding in his thinking. Bring understanding that enables him to understand all the subjects that he studies. And that, Father, out of that, he'll pass exams. He'll sail through them. So, Father, we ask that tonight because you hear our prayers. And you say, if we know that you hear us, we have what we ask. So we ask it in Jesus' name. Amen.
Amen. Ombi lako ni he wants you to pray for him so that he may get job.
A job. Hallelujah. God sees your heart and knows that you want to work. Your son. He knows your heart. He wants to do this, and he will give you a job. Okay? Father, I release this young man. I release into his life employment. I release into his life opportunity. I release into his life divine appointments. That, Lord, you would open that door before him and give him what his heart's desire is. It's a genuine, honest desire, Father. So, Lord, bless him. And Father, honor his desire to work and to earn a living. In Jesus' name, I release that. I release that into your life. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. What can I pray for you? Your father. Okay. Okay. Long-term sickness. Okay. Am I allowed to ask what's wrong with him? Do you know? Or do you not rather not say? Okay. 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 So it's on his right leg. Okay. No, okay. Tell you what we're going to do, we're going to pray for your leg in proxy. Okay, do you know what that means? As if this was your father's leg. That's what we're going to do. Hallelujah. Father, I pray for this leg, for this young man's father. Lord, even though he's not here, we are praying as if this were his leg. And Lord, I know that Paul, even the hankies that Paul had, were laid on the sick and they were healed. And so, Lord, we know we don't have to actually be there for your prayers and our prayers to be answered. So, Father, we pray for this leg tonight, this boy's father's leg. We ask you to come and to touch it, Lord, and to bring healing. Lord, you healed the centurion's daughter, even When you weren't there, he went away in faith and you touched. And Lord, we pray to in faith, asking you, Father, to heal this leg in Jesus' name. In Jesus' name. Amen.
Amen. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Simama juu tunapomaliza katika jina la Yesu. Simama juu tunapomaliza. Inua mikono tumwambie Bwana, napokea neno lako, napokea kwa jina la Yesu. Napokea, napokea katika jina la Yesu, napokea neno lako. Moyo wangu ninaamini neno lako katika jina la Yesu, ninalipokea neno lako katika jina la Yesu. Ulisema kwamba mwanadamu hataishi kwa mikate tu, ila ni kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako Mwenyezi Mungu. Tunapokea, we receive your word, O God. We receive your word, King of Glory. In the name of Jesus, thank you for ministering to us, O God. We praise you, Lord. We praise you, Lord. We praise you. We worship you. We give you praise, Lord. We give you praise, Lord. Libro Zanda Kaparosa Katila Bazanda. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We praise you tonight. We praise you. We worship you. Yala Bazando Kapaloza Katila Shala Barabarabozanda Rabako Sharabarazina Makatela Babo Shalabazanda Makatoria Kabarazenda Kapalazika Shelebereberezanda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utukuzwe Mungu wa baraka na uinuliwe mfalme wa amani, katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amina. Patie Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Mungu amani akubariki sana. Nichukue nafasi tena kukukaribisha mpendwa mtazamaji wetu popote umetazama ukiwa, tunasema karibu tena sana. Asante kwa kuandamana pamoja nasi, asante kwa nyinyi ambao mmeweza kutusikiliza. Natumai ya kwamba umebarikiwa sana. Najua katika posta zetu tulikuwa tumeandika mikutano yetu inaanza siku ya kesho. Kwa hivyo kama ulikuwa umejipanga kukuja kesho, tunakukaribisha, lakini sisi tumeanza siku ya leo na tumebarikiwa sana. So nakukaribisha kesho asubuhi saa 12 mpaka saa 2 kasorobo, saa 6:30 mpaka saa 8 kasorobo, alafu saa 12 mpaka saa 3 ya usiku tutakuwa hapa tukibarikiwa. So tunakukaribisha sana, karibu tubarikiwe sote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So tukutane nawe kesho, umebarikiwa sana. Shika sadaka.